Kauli nyingine ya msingi ambayo imezungumzwa na naibu waziri mkuu ni kuhusu asasi za kiraia kupewa taarifa na majibu pale wanapokuwa wanawasiliana na taasisi za kiserikali. Hili nalo ni jambo la msingi, lakini pia limekuwa kero. Tunayo sheria ya habari ya utoaji wa habari hapa Tanzania, Access Information Act. Hii sheria inataka taasisi zote za umma na za binafsi kutoa taarifa za msingi kwa Watanzania. Lakini bado kuna baadhi ya taasisi zina changamoto sana ya kujibu. Barua inaweza kaandikwa mwaka mzima haijajibiwa. Zipo taasisi na itafika huko mahali huko mbele tabitu tunazitaja. Asasi za kiraia, hasa asasi za kiraia za ndani, kwa sababu tuna asasi za kiraia za kimataifa na za ndani. Zinazodharauliwa kwa asilimia kubwa ni asasi za kiraia za ndani. Unaweza kaandika barua kwa taasisi fulani au kwa wizara fulani isijibiwe kabisa. Changamoto ni kubwa sana ambayo nadhani kauli hiyo ya naibu waziri mkuu kwamba kwa nini watu wasijibiwe, kwa nini asasi za kiraia zinaandika barua, zinafuatilia masuala, hakuna majibu ambayo ni kuchengeshwa chengeshwa. Hiyo ni dharau kwa sekta yetu ambayo tayari tumeonyesha kwamba ni sekta ya msingi. Kwa hiyo tunadhani kauli kama hii pia tunaipokea na viongozi wote sasa wanaofanya kazi katika taasisi mbalimbali za kiserikali wataona umuhimu wa kushirikiana na sisi. Zipo taasisi ambazo na wizara ambazo zinaendelea kufanya vizuri, zimeendelea kushirikiana na sekta, zimeendelea kushirikiana na asasi za kiraia. Kila wanapotuma barua zao, taarifa zao wanazipata. Tena zingine zimebadilisha siku hizi mtindo, sio lazima kupeleka tena mabarua yale ya kuprint hard copy. Baadhi ya wizara siku hizi mawasiliano ni kwa kupitia email tu. Nadhani ndio vitu ambavyo tunapaswa kubadilika kama taifa, kwa sababu muda wa kuanza kupeleka barua physically sijui wapi kupeleka katika dunia sasa ambapo tuna mitandao, email inatosha. Official email unaweka barua kule, unatuma, inajibiwa kwa wakati. Tumepokea barua yako, tunaifanyia kazi. Nadhani nikitafsiri kauli hii ya naibu waziri mkuu ni kwamba taasisi za serikali zijitahidi kutoa majibu kwa sekta ya asasi za kiraia, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa jamii. Kwa mfano, mtu anataka kwenda kuhudumia jamii fulani au kuna taarifa fulani unataka kuifuatilia, usipojibiwa maana yake unakwamishwa. Kwa mfano, unafuatilia taarifa za ukiukwaji, kwa mfano wa watoto, ubakaji wa watoto mashuleni, umeandikia Wizara ya Elimu, msaidiani kupata hizo taarifa. Hawa usipokujibu maana yake wanakukwamisha wewe ambaye kazi yako labda ni kutetea watoto wa kike au wa kiume kutokana na wimbi sasa hivi la ulawiti na ubakaji. Kwa hiyo kupeana taarifa ni kitu ambacho kwanza kiko kwa mujibu wa sheria. Utoaji wa taarifa ni takwa la kisheria sasa hivi. Sheria yetu tunayo ya Access to Information inasema kila taasisi lazima itoe taarifa na lazima tujibiwe. Kwa hiyo kauli kama hizi kwa sekta nadhani lazima tumpongeze na tuendelee kupongeza na tuwaombe viongozi wengine wanaozungumza waendelee kutuzungumzia katika sura hiyo. Pale ambapo tuna changamoto za hapa na pale tuwe tunakosoana kwa sababu ni sehemu ya maisha pia. Sisi huwa tunakosoa serikali na sisi pia tukosolewe. Tuko tayari kukosolewa na sisi pia tuna maana ndio majukumu mengine ya sekta ya sasa ya kiraia ni kukemea na kukosoa na kusaidia huduma. Sasa huduma zetu zote hizi zikitambuliwa vizuri, nadhani wala wanaowajibika katika taasisi mbalimbali za kiserikali wanapaswa pia na wenyewe wapate elimu. Hii ni elimu nzuri sana ambayo ametoa naibu waziri mkuu. Nadhani inapaswa kuwafikia viongozi wote wa serikali, taasisi zote za serikali watambue kwamba sisi ni wadau. Wanapoona email zetu, wanapoona barua zetu, wanapoona simu zetu, wajaribu kutujibu kwa wakati, tushirikiane. Tunapokuwa na shughuli zetu, tunapowaalika waje, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu la maendeleo katika taifa letu, kwa sababu ndio jambo la msingi. Na hata rais mwenyewe ameshasema njooni tuzungumze, njooni, serikali yake sio ya malumbano. Na ndio maana unaona kipindi hichi tumepunguza sana malumbano, kwa sababu rais mwenyewe amesema serikali yake ni ya kushirikiana, milango iko wazi. Kwa hiyo tunapokuja kwa ajili ya kutaka kushirikiana, nadhani msitufungie milango, tushirikiane, tujibu. Sekta yetu hii ni kubwa, iko nchi nzima. Wanafanya kazi serikali za mitaa kule vijijini, wilayani, mikoani, wote hawa wanapaswa kupewa ushirikiano katika ngazi zao zote hizo wanazofanyia kazi.
Hivi kama mtu ameomba jambo, ukiomba jambo kwa vyovyote vile majibu ni mawili. Ukimwona mtu anaongeza jibu la tatu, ujue huyo mtu ana ajenda yake hajakwambia. Jibu ni ndio au hapana. Ndio haihitaji maelezo, lakini walau hapana inahitaji maelezo. Najiuliza, kama NGO za nchi hii zimesajiliwa kwa mujibu wa sheria zetu, kama wameomba status fulani, na kama ziko NGO zimepata hiyo haki na nyingine zimenyimwa, Najiuliza, tunahitaji kitu gani cha kumfanya huyu anayetakiwa kutoa jibu atoe jibu? Najiuliza, kama jibu ni hapana, mwambie hapana. Ukimwambia hapana, kitakachotokea utampunguzia muda wa kumpa matumaini hewa. Na ukimwambia hapana, utamwambia na sababu kwa nini hapana, kuliko kumwambia njoo kesho. Matokeo yake mnatengeneza mazingira ya kukutana nje ya ofisi mzungumze, na hapo ndipo mianya ya rushwa inaanza kutengenezwa bila sababu ya msingi. Mheshimiwa Waziri, NGOs hizi ziko kwako. Mimi nakujua wewe ni sharp. Wakati fulani mtu yule kama unamjua mfate, na ikiwa hata kusikiliza, mimi nipo, nitakuwa mpambe wako kuhakikisha kwamba tunapata jibu la hilo jambo kutokea. Haina maana yoyote NGO hizi wanakuja hapa wanamuita Mheshimiwa Rais, wakitoka hapa wanamuita makamu wa rais, wakitoka hapa wanamuita waziri mkuu. Wakija maelezo ni yale yale ya mwaka huu, ni yale yale ya mwaka kesho, ni yale yale, inawezekana na baada ya mimi yaje yale yale. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wamekuja Dodoma kupiga picha, jambo hilo haliwezekani. Ni lazima tutoke hapa wamepata majibu ya shida zao. Kama haiwezekani waambiwe haiwezekani, kama inawezekana waambiwe inawezekana, utaratibu huko huu. Na hili si jambo ambalo ni hisani, ni haki yenu, ni lazima serikali.